Zimo katika neno la Mungu. Tukakubaliana ya kwamba neno la Mungu linabeba nguvu zake ndani yake. Amen. The power of God is in his word. Hiyo neno linapotoka ndani ya hilo neno uko na nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni lazima tuelewe kuhusu neno la Mungu ambalo lina nguvu lenyewe, na hii ni kwa sababu neno la Mungu ni sauti ya Mungu, ni kama pumzi ya Mungu, na wakati inatoka kwa Mungu inatoka katika moyo wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna maneno yanatoka katika moyo wa mtu. Kuna mambo mengi sana wazee wanaambiaga wake zao, na wake wanaambia wazee wao, na wazazi wanaambia watoto, na watoto wanaambia wazazi, lakini kuna neno huwa linatoka katika moyo wa idha mzazi likienda kwa mtoto, ama mtoto anaambia baba yake ama mama yake neno kutoka ndani ya moyo wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio sababu Biblia inasema ya kwamba watajulikana kwa sababu ya matendo yao. Mtu humjui mpaka ujue kilicho ndani yake. Naomba mnisaidie kuhubiri kilicho ndani. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo Mungu unamjua kulingana na kile kinatoka ndani yake.
Amen.
God speaks his heart to us. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa hivyo ndio sababu neno la Mungu lina nguvu, na lina wakati Mungu ananena kutoka ndani ya moyo wake, neno hilo la Mungu lina nguvu za Mungu na linatoka kutimiza the purpose of God. Mungu ako na malengo na ako na makusudi, na anapotoa neno lake linatoka kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anataka kiweze kutimilika. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kwamba neno la Mungu hutoka kwa sababu ya purpose ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tunaweza kuangalia neno la Mungu katika, andika moja kama unaandika, neno la Mungu katika uumbaji. God's word in creation. God's word in creation. Ulimwengu na vyote vilivyomo viko kwa sababu ya neno la Mungu. Na hakuna kitu ambacho kiko kwa sababu Mungu hakukinena. Mambo yote yako maana Mungu alinena. Na ulimwengu wenyewe unatokana na sauti ya Mungu. Alisema iwe na ikawa. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka wakati Mungu aliumba ulimwengu, aliumba ulimwengu kwa sababu ya mwanadamu. Kwa hivyo the word of God had a purpose to create for God, for man's purpose. Amen. Na kwa hivyo tunaona neno la Mungu katika uumbaji. Jambo la pili, tunaona neno la Mungu kwa njia gani? Tunaona neno la Mungu katika unabii. Katika unabii. Mara nyingi Mungu anaongea kupitia kwa nabii. Nabii analinena neno la Bwana, na neno hilo linakuwa lina kusudi lake Mungu. Linakuwa neno hilo Mungu amelitoa na linatoka kupitia katika kinywa cha nabii. Na wakati ambapo Mungu ananena neno lake kwa njia hiyo, linakuwa ni neno linalolenga. Linalenga jambo fulani. Na neno hilo ni neno linakuja to challenge you. Linakuja kukuchallenge, the prophetic word. It comes to challenge you. Na wakati limekuja kukuchallenge, neno hilo linalenga kile Mungu anataka kulenga na linahitaji responsibility. You have to respond. You respond to the word of God. Alafu una respond, it demands a responsive action for those who hear that word. Wale wanaolisikia hilo neno, Mungu anatarajia liweze kuwa na tendo linalotendeka kupitia katika lile neno kutoka. Tunaangalia katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro, 2 Peter chapter number 1 verse 20 and 21. 2 Peter chapter number 20, chapter number 1 verse 20 na 21. Tunaangalia kuhusu unabii. Neno la Mungu linalopotoka la kinabii linahitaji nini? 2 Peter please. Chapter 1 verse 2, verse 20, samahani, and 21. Biblia inasema mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna nabii katika maandiko upatao hakuna, wacha nirudie tena. Mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Haiwi kwa sababu ya mtu fulani. 21.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo haneni yeye akanena yale anataka kuyanena, lakini ni yale Roho Mungu anataka yanenwe na yananenwa kupitia kwa Roho Mtakatifu. Kumbuka ya kwamba tunaliangalia neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoangalia neno katika unabii, tunaangalia jinsi ambavyo neno linakuja kiunabii. Ni kwa sababu neno hilo linalonenwa nabii halikutoka kwa sababu nabii anataka kusema hilo. Hapana. Mungu anataka kunena neno hilo kwa watu wake kwa wakati uliofaa. Mimi sikupanga kuongea mambo haya, lakini Mungu alitaka maneno haya ya neno. Kwa hivyo akatia ndani yangu nikuje niongee kuhusu neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Jambo la tatu, ninaenda kwa hatua kwa hatua. Neno la Mungu katika Kristo Yesu. The word of God in Jesus. The word of God in Jesus. Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. John chapter 1 verse number 14. Yesu Kristo mwenyewe ni tangazo. Yesu Kristo mwenyewe ni tangazo ya neno la Mungu. Na hakuna wakati mwingine Mungu ataongea wazi wazi kama jinsi ameongea wazi wazi kupitia kwa Yesu mwenyewe. Haleluya. Na Mungu anaponena amenena kupitia kwa Yesu mwenyewe na ananena moyo wake kupitia kwa Yesu mwenyewe. Katika Kristo Yesu Mungu ametangaza mapenzi yake. Mungu amejieleza jinsi yalivyo, na si kwa ajili yetu tu na si kwa ajili ya ulimwengu ama hali tunayopitia, lakini kwa ajili yake binafsi. Tunamjua Mungu kupitia kwa Yesu Kristo ambaye ndiye neno la Mungu. Biblia inasema nini kwenye mstari wa 14? Inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana asifiwe sana. Na hapo hiyo Biblia inasema namna hiyo, inaongea juu ya Yesu Kristo. Ya kwamba ukiangalia tukianza pale juu, ukiona neno limeandikwa with a capital letter, kwa sababu inarifaa kwa Mungu. Naye neno alifanyika. Kwa hivyo tunaongea juu ya mtu alifanyika. Huwezi ukasema neno ati lilifanyika, hapana, haijaandikwa lili, imefanya alifanyika kuwa mwili. Kwa hivyo neno ni Yesu mwenyewe. Kwa maana Yesu alikaa kwetu nasi tukamwona na tukauona utukufu wa Mungu. Kwa hivyo Yesu Kristo mwenyewe ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukimkaribisha Yesu ndani ya maisha yako, umelikaribisha neno la Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio sababu napaswa kulichukulia neno la Mungu kwa heshima, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Katika mwana wake Mungu ametangaza yote ambayo angetaka kusema kwetu, kwa sababu it's the word of divine revelation. Yesu Kristo mwenyewe ndio ufunuo wa Mungu. Tunaangalia kitabu cha Waibrania sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Yesu mwenyewe ndio ufunuo wote wa Mungu, jinsi Mungu alivyo. Tunaiona katika Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Mmoja akauliza Yesu, tuonyeshe Baba. Yesu akamwambia, ukishaniona mimi umemuona Baba. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wacha kuuliza uone Baba, lakini ukiniona nini?
Amen.
Hebrews chapter 1. Ukimwona mimi umemuona Baba. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukiwa na Kristo ndani ya maisha yako, una Baba ndani ya maisha yako.
Amen.
You have God in your life. Bwana apewe sifa.
Amen.
So, yes. Hebrews 1 verse 1. Kwenye Waibrania sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Mstari wa pili, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hivyo Mungu anajidhihirisha katika mwana. Na ndio Biblia inasema mwisho wa siku hizi sasa tuko nazo, amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hivyo katika Kristo mwenyewe Mungu anajielezea jinsi alivyo, na Kristo mwenyewe ndiye neno. Kwa hivyo tunapoongea juu ya neno la Mungu, tunaongea juu ya Kristo mwenyewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Pale kwa kibao chetu barabarani ukija, umesoma Redeemed Gospel Church, mahali pa kumjua Kristo na kufanya Kristo afanye nini?
Kujulikana.
Ajulikane. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapokaa mahali hapa, wapendwa, ni vizuri kumjua Yesu. Amen.
Amen.
Maana ukimjua Yesu vizuri, na wewe pia utamfanya Yesu afanye nini? Ajulikane. Lakini kama wewe mwenyewe humjui Kristo, utaenda kupeleka nini? Hauna. Kwa hivyo ni vizuri ujifundishe. Ndio sababu tuna kipindi hiki cha kumjua Yesu, ili tunapomjua Yesu tutamfanya Yesu aweze kujulikana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu Kristo ndio neno la Mungu.
Amen.
Jambo la nne, nimekuwa nikiongea ya kwanza kumjua Mungu, kujua neno la Mungu katika uumbaji, ya pili neno la Mungu katika unabii, ya tatu neno la Mungu katika Kristo, ya nne neno la Mungu kupitia kuhubiri, kama vile ninavyosimama kuhubiri. Mungu ameweka kupitia kwa kulitangaza neno lake wanaume na wanawake waweze kuokoka. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 21 inasema ya kwamba kuhubiri ni lazima kuendelee. Mungu ameweka mahubiri ili katika kuhubiri neno lake Mungu aweze kulitangaza kusudi lake. Biblia inasema nini? Kwa maana katika hekima ya Mungu, si ya mwanadamu, katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa. Inaweza kuonekana upuzi ninapohubiri hapa, hata mtu akaona kana kwamba ni upuzi ninafanya hapa, lakini Mungu mwenyewe anasema ya kwamba katika hii upuzi aweze kuokoa watu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu katika kuhubiriwa. Unajua wakati tunahubiria watu wasomi, watu waelewa, watu ambao wameenda mambo mengi, wamesikiliza wahubiri wakubwa, wamesikiliza nini, kuna ile rating ya kuona kana kwamba maybe huyu mhubiri hakuna kitu anasema, huyu mhubiri ako namna hii. Lakini katika huo ujinga unasikia huyu mhubiri anahubiri. Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa hivyo kuna neno la Mungu katika kuhubiriwa. Bwana asifiwe sana. Mungu ameweka ya kwamba kupitia katika kulitangaza neno lake aweze kuokoa watu. Ni wajibu wetu, ni wajibu wangu kama mchungaji, ni wajibu wako wewe kama kiongozi, ni wajibu wako wewe kama mshirika, ni wajibu wako wewe kama mhudhuria, ni wajibu wako wewe kila nafasi unayoipata uweze kulihubiri neno la Mungu. Kwa sababu gani? Mungu amekuordain. God has ordained you. Amen. Ndio uweze kufanya nini?
Amen.
Kuweza kulitangaza neno lake. Kwa hivyo katika kuhubiri, Warumi sura ya 10 mstari wa 14. Ni wajibu wetu kutafuta jinsi tunavyoweza kuhubiri. Vile unaona tunatoka nje huko, watu wanaongea kanisa la Redeemed, wanakujaga hapa wanafanya, wao wanaonaga hivi, waimbaji wao wako hivi, watu ongelee vile wanavyotaka. Lakini katika vile tulivyo, Mungu anahubiri nini? Injili. Na watu wanafanya nini? Wanaokoka. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 14, Biblia inasema ya kwamba basi wamuiteje yeye wasiomwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Lazima kuwe na mhubiri anayelihubiri ile neno ili waweze kusikia, na wakilisikia lile neno linaleta wokovu. Mstari mwingine unasema nini? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Mungu anataka tuweze kuhubiri. Mungu anataka tuweze kuhubiri. Ukirudi mstari wa 15 inasema ya kwamba mstari wa 15, tena wahubirije wasipopelekwa. Wapendwa, tumetumwa tuweze kuhubiri kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini. Wakati ambapo unatoka kwako unaenda kwa jirani yako, unaenda kumpelekea habari njema Mama Kori, unaenda kumwambia vile Mungu anatenda, unaweza kumpelekea hilo neno. Biblia inasema ni mizuri namna gani miguu itokayo kwenda kuhubiri Injili. Mara nyingi miguu mingi inatoka si kuhubiri Injili, pengine ni kwenda kusengenya hulu, kwenda kusengenya yule, pengine kusema juu ya siasa, pengine kusema juu ya mpira, pengine kusema juu ya hiki, kusema juu ya kile. Lakini miguu iliyo mizuri ni ile inaondoka kwenda kusema neno la Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni mapenzi, ni makusudi ya Mungu ama ni mapenzi ya Mungu tuweze kusimama imara na tuweze kutafuta nafasi ya kuweza kulihubiri neno la Mungu.
Amen.
Ya tano, neno la Mungu katika Roho Mtakatifu. Katika Roho Mtakatifu, tufunguliwe kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 hadi wa 14. Unajua Mungu ananena kupitia kwa Roho Mtakatifu. Mungu ananena kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Mungu ananena waziwazi. Bwana asifiwe sana. Na anaponena waziwazi, wapendwa, ni juu yako, ni juu yangu kulisikia neno la Mungu na kuweza kulitii. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari huu wa 10. Biblia inasema namna gani? Bwana akaja, akasimama, akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Mstari wa 11. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamuwasha. 12. Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli kuhusu nyumba yake, tangu mwanzo hadi mwisho. Kwa nini Eli anaadhibiwa? Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. 14. Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika kwa dhabihu wala kwa sadaka hata milele. Bwana asifiwe sana. Hii ni shida imeingizwa na Eli yeye mwenyewe. Na hata leo kuna watu wanaruhusu shida ndani ya nyumba yao, wakijua vile kulienda katika nyumba ya Eli. Wanaingiza shida namna gani? Wewe umekaa chini na watoto wako, mnaanza kulitangua kanisa, mnaanza kulirarua kanisa, mnaanza kurarua mchungaji, mnararua viongozi, mnararua nyumba ya Mungu. Ukisikiliza tu wametangua, wameharibu nyumba ya Mungu, ukiona tu wamefanya vituko, ukiona tu. Nakumbuka kuna mama mmoja aliambiwa mtoto wako anaiba sadaka. Si tumetoa sadaka kwa Sunday school. Huyo mtoto alikuwa anafuata sadaka na ananyofoa sadaka kutoka kwa hiyo sadaka. Yule mzazi akaambiwa mtoto wako anaiba sadaka. Huyo mama akawaka, akalete kisirani, akatukanana, akaongea namna hiyo vile anataka. Leo hii tunavyoongea mpendwa, mtoto wake hana mwelekeo, mtoto wake amepotea. Wapendwa, nataka nikuambie, tetea mtoto wako unavyotaka. Lakini ukija uambiwe mtoto wako anaiba sadaka, huyo mtoto ameingia katika nyumba ya Mungu, anaweza kusababisha laana ikaja kwa nyumba yako na haitasafishika. Haleluya. Wewe wajibu wako kama mzazi ni nini? Wewe wajibu wako kama mzazi ni kuhakikisha katika uwezo ulio nao unadili na hilo jambo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Angalia hii maneno inasema nini? Inasema ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika. Hata akilete dhabihu ama alete sadaka, haitalete ile watu wanasema ya kwamba toa sadaka uweze kuharibu madhabahu ya boma yenu, toa sadaka uweze kufanya hivi na hivi. Hata ukitoa hiyo sadaka, hata ufanye namna gani, ameharifu nyumba ya Mungu. Nataka muangalie muone vile ambavyo maisha nje yalivyo. Unaona kuna watu wengi ambao unakuta mambo yameenda vile yameenda. Wakati mwingine unashangaa ni nini kinakula kingine. Wakati mwingine wapendwa, tunaruhusu mambo, hatudili nayo, tunaliona neno la Mungu kama halina kazi, kama halina effect, na hilo neno la Mungu lina nini? Liko na impact. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu kupitia katika Roho Mtakatifu. Katika Roho Mtakatifu. Mungu ananena kupitia katika ndoto, ananena kupitia unabii, Mungu ananena na ishara na ajabu. Mungu hunena neno lake kwa njia nyingi.
Amen.
Nisaidie kupatia jirani yako high five, maulize kama bado tuko pamoja. Bwana asifiwe sana. Nimesema high five. High five unainua mkono juu, alafu ni high. Ni ya juu eh? Kwa hivyo lazima iwe high five. Pa. Mama Kori, high ni kuinua juu. Mwaito oke ni ya kuoko. Omukone eta wetano ya yulo. Bwana asifiwe sana. Jambo la sita, neno la Mungu kupitia kwenye maandiko. Neno la Mungu kupitia kwa nini? Kwa maandiko. Angalia jirani, mwambie neno la Mungu kupitia kwa maandiko.
Neno la Mungu kupitia kwa maandiko.
Kwenye kitabu cha waraka wa Timotheo ama wa Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa 16 tunasoma kuhusu maandiko. Na niseme ya kwamba maandiko yote, hebu tuende pale. 2 Timothy 3:16. Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. 17. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo njema. Rudi 16. Biblia inasema ya kwamba kila neno la Mungu, kila neno la Mungu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa kufundisha, lafaa kwa kuwaonya watu. Unajua kuna watu ambao ukiwaonya, haleluya, umwambie ndugu, hii tabia hautaenda mbali nayo, hii tabia ni mbaya. Ama umrebuke mtu, unakuta mtu ameanza kumea pembe, anaongea vibaya juu ya kanisa, anaongea vibaya juu ya mama, anaongea vibaya. Kwani ni yake? Eh? Ananiambia hiyo nguo, kwani nguo hata nikivaa vile? Naambia dada, hii kati yako imezidi. Imeenda saa 11 na ni hatari. Ikifika saa 12 itakuwaje? Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba vae mavazi yaliyo na nini? Na adabu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na hiyo umeambiwa kwamba hiyo kati ni refu, pungu angalia kurudisha chini. Na umeleta kisirani mpaka unataka uhame kanisa kwa sababu hutaki kurekebishwa. Wacha nikwambie, nisaidie kuambia jirani yako. Mwambie kama hutaki kurekebishwa, hakuna mahali unaenda. I'm telling you the truth. Kama hutaki kurekebishwa, hakuna mahali unaenda. Utaenda siku chache sana, utakutana na shida iliyoko mbele yako. Kwa sababu gani? Neno la Mungu lafaa. Kiingereza inasema ya kwamba the word of God with the breath of God is useful for teaching. Number one, la kufundisha. Ndio Biblia inasema pale. Inasema it is useful for teaching. Number two, rebuking. Number three, recorrecting. Number four, training in righteousness. Wapendwa, ndio uweze kukaa katika utakatifu, you have to be trained. Ndio sababu unaona ninakaziaga sana neno la msingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wapendwa, sitaki uwake moto na wewe hakuna mahali unaenda. Nataka ujifundishe unavyopaswa kuishi kama Mkristo. Umjue Yesu ili ufanye Yesu afanye nini? Ajulikane. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Ni lazima tumjue. Unaposema ninamjua Yesu, hata tabia yako na maisha yako yanaonyeshana ya kwamba unamjua Yesu. Si useme amen hapo hata kama uliruka hizo zingine. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 15 wa 17 inasema namna gani? Inasema ya kwamba ili kila mtu wa Mungu, ili mtu wa Mungu, wewe si ni mtu wa Mungu, uweze kuwa kamili, umekamilishwa, upate kutenda kila tendo njema. Kwa hivyo kila andiko lina pumzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninapenda nikifika nyumbani, maana nikifika nyumbani ndio mambo yangu inawaka. Nikifika nyumbani, naenda pale nyumbani naambiwa na leo dadi ulifanya hivi na hivi, si mzuri. Na nimeza pembe nasema kwani nilikuwa na shida gani? Naambiwa ya kwamba hata ukiruka hii haikwenda vizuri. Ninatuliza maneno na mambo inaenda vizuri. Bwana asifiwe sana. Lakini siwezi kumwambia mimi I'm the pastor there. Mimi ndio pastor. Sasa kuwa pastor ni kusema nini? Bwana asifiwe sana. Kwani ni wapasta ngapi wako? Kwani wapasta ngapi wanakuja? Wapendwa, ni lazima uadibishwe ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilika, apate kutenda tendo, kila tendo njema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaendelea mpendwa, hapa nataka tuende polepole. Maandiko ya Mungu katika kitabu cha Warumi 15 mstari wa 4. Maandiko yanachochea imani yetu na yanatutia moyo. Warumi 15 mstari wa 4. Warumi 15 mstari wa 4. Inasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Wapendwa, maandiko yanakupatia tumaini. Watu wengi leo wamekata tamaa ya maisha. Hawaoni maana ya maisha, hawaoni uzuri wa maisha, wamekata tamaa. Lakini maandiko inasema nini? Ili kutufundisha sisi kwa saburi na faraja. Unahitaji faraja kwa mambo yale unapitia. Neno la Mungu linakufariji. Sianga useme amena. Linakufariji. Neno la Mungu linakupatia kuwa na tumaini. Hakuna kitu kibaya kama mtu ambaye hana tumaini. Haleluya. Mama ambaye hana tumaini anapotezaga boma yake. Mzee asiye na tumaini anavunjaga nyumba yake, maana haoni kitu kizuri. Mtoto asiye na tumaini anaacha shule.
Kwa sababu haoni kitu kwa shule. Mama mtoto ambaye mama ambaye hana tumaini, mwingine anakazaa, anakaweka kwa box, anakatupa mahali, wengine wanatupa kwa choo, maana haoni kama katakuwa kitu. Lakini neno la Mungu linatupatia nini? Tumaini. Linatupatia faraja ya maandiko ambayo inatupatia kuwa na nini? Na tumaini. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anaponena kupitia kwa Roho Mtakatifu kwa sasa, maana maandiko si ya jana, maandiko ni ya sasa.
Amen.
Iwe ni unabii, iwe ni njia yote ile atakayonena, iwe ni njia gani ambayo Mungu mtu akanunenea, ni lazima ikubaliane na maandiko. Naomba unisaidie kutandika jirani yako kofi ya juu, ile ya tano ya juu, na ikiwezekana mchape ya hapa, mwambie ya kwamba kila kitu unachopitia lazima kupitie kwa maandiko. Bwana asifiwe sana. Wengine mmebeba mafuta kwa bagi ya kunyunyiza kwa nyumba. Nani alikuambia? Ulitoa wapi hiyo? Hiyo umetoa wapi? Kifagio ulienda ukanunua shilingi 5,000. Tunakuitisha sadaka hapa, pesa ya kujenga ukuta huwezi toa, lakini umenunua kifagio ya kwenda kufagia mapepo kwa nyumba. Nani alikuambia pepo anafagia na kifagio? Hiyo umetoa wapi? Haiko kwa maandiko. Bwana asifiwe sana. Yaani unaenda wengine, hata wengine mnajiunga na dini nyingine ya kukunywa mafuta. Unakunywa, fungua mlango, mwingine anakutemea mate pu, unakuwa ati ya kwamba ati ulitoa wapi hiyo? Bwana asifiwe sana. Ni lazima kila neno, unabii unaotolewa, neno unalopewa, kitu unachoambiwa kwa Biblia, kwa mtu, kile unachoenda pale uambiwe, wapendwa, ni lazima kitokane na maandiko.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Watu wameenda mpaka kwa waganga na wachawi wakiona kana kama wako kwa maandiko, na walipotea kitambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Unafikiri utawahi kujua kile watu wanafanyaga wakienda kwa waganga? Unajua waganga wanalalaga na wake za watu. Unajua hivyo? Umeenda pale unamwambia mganga, mimi sina mtoto, mimi na mzee wangu, mzee hana nguvu ya kupata mtoto. Anakuambia kuja hapa ndani. Hapa kuna mtu ako na nini? Kuna mtu ako na nini? Na nguvu ya kukupea mtoto. Sasa kuna mtu atatoka kwa mimi nilienda kwa mganga akanifanya hivi. Si utatoka hapo ukinyamaza kama kuna mtu amekuona unatoka hiyo mambo iongea unaenda. Alafu utawahi kuambia mtu kile kilifanyika huko. Wapendwa, chochote kinachopitia katika maisha yako lazima kipitie katika maandiko. Watu wamekuja na Biblia, hata mganga mwingine alikuwa pale juu, alikuwa na Biblia kwake. Bwana apewe sifa. Ni lazima chochote wapendwa ufanye kinachotokana na nini? Na maandiko. Ndio sababu nasema ya kwamba kumjua Kristo na uweze kujua jinsi Kristo anavyofanya mambo. Biblia inasema hapa hivi ya kwamba ili kutufundisha kwa saburi ya faraja. Angalia jirani yako mwambie ni lazima uwe na saburi. Bwana asifiwe sana. Huwezi ukapata mtoto kwa mwezi wa pili. Hata kama ni mzito, pasa hii mtoto ni mzito. Ana miezi ngapi? 2. Dada, hata nikukuombea maombi, nikuwekelee mkono, nikukanyage na maguu, nikukalie na kikalio. Nataka nikwambie lazima utangoja mpaka miezi 9 ifanye nini? Bwana asifiwe sana. Lakini unaenda pale unaambiwa kwamba I can see God is blessing you. Leta shilingi 10,000 uone muujiza wako, panda mbegu uone muujiza. Acha nikwambie mpendwa, wewe angalia maandiko inasema nini. Kwa faraja ya maandiko mpate kuwa na tumaini.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wapendwa, kwa faraja ya maandiko uweze kuwa na nini? Na tumaini.
Natumaini.
Kwa ajili ya watoto wako, maandiko inasema nini? Mlee mtoto wako kwa njia za Bwana, ili atakapokuwa mtu mzima hatayaacha. Wacha kusema utatoa mbegu, utaenda kutoa dhabihu mtoto wako awe. Wacha nikwambie mpendwa, ni lazima umlee kwa njia ya maandiko.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninahofia watu hapa, acha niwaambie wapendwa, mimi ninahofia watu ambao unafundisha mtoto kwenda kanisani haina maana. Tuko pamoja? Haina maana. Niwaonyeshe unaonyesha mtoto namna gani? Sunday hukuji kanisa, unakaa nyumbani. Na unakaa nyumbani na watoto. Hakuna kitu umesema, lakini kuna kitu umesema. Umefundisha mtoto ya kwamba tunaweza enda kanisani saa ile tunataka na saa zile tutaki tukae nyumbani. Wacha nikwambie mtoto, mzazi, unajichimbia shimo. Unajichimbia nini? Shimo. Kwa sababu gani nasema namna hiyo? Wewe hujui. Shiko, wacha kuniangalia hivyo. Unaona taarifa saa hii unamwambia, "Wewe nitakuchapa." Ngoja atakuja kufika hii umri. Umwambie utamchapa.
Ni saa ngapi unakuja? Unajua naweza kukutandika. Akwambia mama, usiniambie mimi hata nini usiniambie, na ananyamaza namna hiyo. Alafu ukiinuka kumtandika anachomoka nje. Unasema hata ukienda nje utaniona, ukirudi utaniona. Wacha ifike saa 2 hajakuja, ngai mtoto wangu ameenda wapi? Saa 3, saa 4, pastor niombee, sijui mtoto alienda wapi. Leo ni wake kuigataga. Sasa ni nini nilikuwa namchapa? Sasa si afadhali ningenyamaza. Sasa hii ni shida gani? Ulikuwa ukule huwezi kula, ulikuwa uende kwa lale huwezi lala. Kesho ingine akirudi kesho jioni naweza kuja kumwambia mambo kama hiyo. Utaongea? Huwezi ongea. Anaenda anakuja saa 2, unajua huyu nikimuongelesha ataenda kabisa. Kwa hivyo nafunga mdomo. Sasa umefika mahali pagumu. Saa hii unaweza lea. Saa hii unaweza kumfundisha, fundisha. Bwana asifiwe sana. Mfundishe kanisa ni ya maana. Kanitha ndutiragwo. You get me? Kanisa haikosagwi kwendwa unless uko mgonjwa unapelekwa hospitali. Nilitaka kuambia wapendwa, unajua kuna hii tabia ambayo watu wako naye. Tabia. Na hiyo tabia wapendwa, naomba mtoke kwa hiyo tabia. Wale mko na hiyo tabia mtoke kwa hiyo tabia. Ati pastor, niliamuka nikakuta ni saa 5. Nikaona nimechelewa siwezi kuja kanisa. Nani alikuja kanisa hapa saa 6 akafukuzwa? Baba Charity, ama mnafukuza watu, mimi ndio sikuwa ina habari. Ati mtu amekuja, pengine mume wako hajaokoka na mume wako alikwambia nataka kukula maini unikarangie. Ulipomaliza ukaranga maini, amekwambia pia nataka nikule na ugali wa mtama. Enda Tanzania ununue mtama usage na ulete. Haya, ulipomaliza hivyo akamwambia nataka mboga ya managu, ukaenda ukaleta managu. Sasa ni saa 6 kamili. Pasa hata wewe elewa, upasi kwenda kanisa. Ingia kwa bafu, uoge, chukua Biblia yako, toka, enda kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Unaambia huyo mzee, hata ukinichelewesha nitaenda tu. Na nataka nikwambie hakuna siku ingine maishani mwake atawahi kukuchelewesha tena. Saa imeenda, hata sitaenda leo, acha nilale, acha nikae. Sasa umemfundisha kanisa inaendagwa kwa matirifu. Tuko pamoja? Mtoto wako hata kama unaumwa, mwekelee juu ya nduthi, mwekelee juu ya pikipiki, aletwe kanisani. Na upige simu, halo, fulani uko hapo kanisani, watoto wangu wako hapo. Wawekelee kwa pikipiki warudi nyumbani. Wacha nikwambie kile unafanya. Unapanda mbegu nzuri ambayo kesho utalia. Amen. Unajua hiyo wengi unadungwa sindano ya nyuma. Juzi nilienda pale kwa Tura nikakuta hawana NHIF, nikaenda kwa kwingine akaniambia basi umekuja umefanya vizuri, geuka, angalia ukuta. Nikaona ananywesha ile kasindano dawa. Nikajua leo kimeuma. Wangapi wanapenda kudungwa na daktari? Hata daktari mwenyewe nilimuuliza, daktari unanidunga sana. Wewe unataka kudunga? Akaniambia hata mimi sipendi kudungwa. Bwana asifiwe sana. Lakini tunadungwa maana ile dawa unadungwa nayo ni lazima udungwe iingie. Wacha nikwambie mpendwa, wacha hii mchezo. Kama uliamua Yesu ni wa maana. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni wangapi washai kuwa kwa ile chama cha walevi? Umekuwa. Kuna siku uliruka ati leo utaenda kulewa ukiwa na pesa. Ng'ang'a ulikuwa unajifanya unaenda nyumbani, alafu unajifanya hapo kuna mtu anataka kuona. Ndani ya akili yako unajua ukaribie baa fulani. Unasema leo sikunywi, lakini unakaribia hapo. Ukikaribia hapo unasema wacha nichukue moja niende. Kwa sababu lazima ujaze register ya walevi. Wavuta bangi hata mkisema nini, lazima wapande wakavute bangi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani yako mwambie na wewe kama Yesu ndio uliamua, ingia ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wacha niseme ya kwamba maandiko haya unaona tunaongea maandiko. Wapendwa, chochote unachofanya lazima kiwe biblical. Hakuna mahali Biblia inasema ya kwamba wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengi. Angalisema pamoja na mimi, wala msiache kukusanyika pamoja
Wala msikose kukusanyika
kama ilivyo tabia
kama ilivyo tabia ya wengine.
ya wengine. Uliza jirani yako, wewe ni wa grupu ya hao wengine ama wewe ni grupu gani? Bwana asifiwe sana. Kuna grupu ambaye haendagi ushirika kukiwa na jua sana. Amen. Haendagi ushirika ukiwa mbali. Amen. Hajipeanagi kwa ushirika na hakuna kazi huko. Kuna watu wameajiriwa kazi na wanapenda sana kwenda ushirika, lakini mahali ameajiriwa hawezi akatoka. Wewe umejiajiri, wewe uko free. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu uko free.
Aha.
Ah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiwe kama huyu anatajwa hapo mwingine. Wapendwa, whatever you do it must be biblical. Angaa mseme amen hapo, hata msiposema nitawalazimisha.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Iwe ni unabii, wapendwa, unaenda unajua sisi, unajua ukiwa mchungaji umepigiliwa misumari kwa kanisa moja ya Redeemed Gospel Church, wewe ni pastor hapo, wewe uko stationed hapo uendagi. Kuna wengine wako Nairobi Baba Charity. Hawana kanisa. Anakujaga na briefcase. Kanisa yake ni nini? Ni briefcase. Anakuja hapa, anashika microphone hivi. Nataka nikuambie ya kwamba ile safari unaenda, nataka nikwambie lazima ufanye. Mwisho yake akimaliza hiyo briefcase yake mmejaza pesa. Na mimi natoka hapa nyumbani naenda kutafuta kitu ya kukula, naenda nyumbani sijakula. Huyu anatoka hapa briefcase imejaa pesa. Na hakuna kitu ya Biblia amesema. Lazima mjue nini? Maandiko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua pando Mungu hajapanda hawezi kulibariki. Unajua namna hiyo? Mimi sisemi mnipeage unless ukiguswa unipe nitakula nasikia vizuri. Kwa nini yeye apewe na mimi mnipe? Na mimi nahubiri neno la kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba wapendwa, chochote unaletewa unabii, chochote ambacho unazungumziwa na mtu, it must be biblical. Amen.
Amen.
Maandiko, maana ya maandiko ni nini? Maandiko ndio ramani yetu. Ukihubiriwa, na ndio sababu nawaambia kanisa la Kristo, someni Biblia. Haleluya.
Amen.
Someni nini? Biblia. Hapa kuna mtu anafanya kwa bank? Hakuna mtu anafanya kwa bank. Wacha niwaambie kitu kimoja kuhusu bank. Wale watu mnaona wako pale kwa bank, hakuna shule wanaendaga wanaonyeshwa ya kwamba hii noti ni fake. Ukikutana na noti kama hii ujuage ni fake, na hii ingine ni fake. Ile noti ya kweli ndio hii. Noti fake haikanyagagi ndani ya shule ya watu hawa wanasoma kuhusu kukaa na pesa. Haikanyagagi huko. Wanafundishagwa noti ya kweli ni gani. Bwana asifiwe sana. Kama unajua Reverend Thuo, nimeenda mahali pengine nikajiintroduce, nikasema mimi naitwa Reverend Thuo. Mtu akasema, "Aya, wewe ndio Pastor Thuo?" Nikamwambia, ni mimi. Ah, nasikiaga juu yako. Nikamwambia basi ni mimi. Huyo mtu atangeenda Baba Charity tuende pale useme mimi ndio Pastor Thuo. Angesema wewe ndio Pastor Thuo, oh, ni wewe. Lakini sasa amejua Pastor Thuo. Sasa amemjua. Huwezi enda pale umkon, anajua Pastor Thuo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ukishajua neno la kweli la Mungu hauwezi ukadanganyika. Lakini maana hutaki kusoma Biblia, mtu anakuja hapo na Biblia anakuambia, anakusomea mstari, anasema ya kwamba wokovu wenu ni bure. Na unasema na kweli Biblia inasema hivyo, wokovu ni bure. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Patia jirani yako kofi ile ya juu, usimchape hapa. High five. Mwambie lazima ujue maandiko.
Lazima ujue maandiko.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Enda mbele za Bwana, mwambie Mungu akusaidie.
Oh, Jesus name.
Mwambie Bwana nisaidie kuhusu maandiko, kuhusu neno lako Bwana nisaidie. Bwana nisaidie, nataka kulijua neno lako, nataka kutembea na neno lako, nataka kuerevuka juu ya neno lako, nataka nikujue. Kuna watu waliimba wimbo nasema, nataka nimjue Yesu na niweze kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Wacha hiyo iwe ndio ombi lako, kutamani kumjua Yesu, kutamani kulijua neno lake. Mungu tusaidie. Baba tusaidie katika nyakati hizi mbaya ambazo kumejaa manabii wa uongo, ambao kumejaa manabii wa kupotosha, ambao watu wametembea katika mbali na neno lako Bwana. Tusaidie kulielewa neno lako, tusaidie kulijua neno lako, ili Bwana tukatembee katika nuru ya neno lako, ili Mungu neno lako likaweze kuzaa matunda katika maisha yetu. Asante Bwana kwa sababu neno lako ni la kweli. Tusamehe mahali tulitembea mbali na neno lako, tusamehe mahali hatukulitenda neno lako, tusamehe mahali ambapo hatukulifanya neno lako Bwana. Mungu wetu katusaidie tukaweze kutembea katika neno lako lililo hai. Nazo sifa na utukufu Mungu zitakurudia. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kupokea. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.